Welcome to Jesus Grace Center, Mlolongo, the home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together.
Asifiwe sana. Usiwe katika kuitikia wito, lakini nisikize mtu wa Mungu, kuna kitu ambacho kinaitwa kuitwa, maana sio wewe, nisikize, sio wewe ulimuita Mungu, ni Mungu alikuita wewe. Wangapi wananisikiza? Sio wewe ulimchagua Yesu, ni Yesu alikuchagua wewe. Sio wewe uliamua kuokoka. Nasikianga watu wanasema mimi niliamua kuokoka. Hauna nguvu ya kuamua kuokoka. Sio wewe, hauna ngazi za kuamua kuokoka, hauna. Ni Mungu alikuchagua. Pigia Yesu makofi. Ni Mungu alikuchagua katikati ya dada zako ambao tayari wamekataa Mungu, katikati ya ndugu zako ambao tayari wamekataa Mungu, katikati ya ukoo wenu ambao wote wamekataa Mungu, lakini Mungu amekuita wewe, amekuchagua wewe, amekuona wewe, amekuita wewe, amekuangalia wewe na akakunyakua katikati ya watu wenu. Asifiwe Yesu. Pigie Yesu makofi. Saa zingine nikifikiria hivi, huwa ninaangalia ndugu yangu mkubwa, ako na haki ya kuwa Mungu angemuita, maana yeye ndiye mzaliwa wa kwanza katika jamii yetu. Alikuwa na haki ya kusema mimi Bwana niite ili nisimamie jamii, lakini mpaka leo ndugu yangu hajaokoka. Dada zangu walikuja kuamini Injili baada ya mimi kuokoka nikiwa kitinda mimba. Wengine walikuja kujua utamu wa wokovu baada ya mimi kuingia katika wokovu. Ndio wengine wana change from AIC wanaingia katika Pentecostal baada ya kuona nikiongea na lugha na kuona nikikunda na kusandas. Ndio wanaangalia wanasema hata huyu kile alicho nacho hatuna. Ndugu yangu, mwanangu, binti yangu, sio wewe ulijiita, kuna yule aliyekuita, na mtu akikuita ako na sababu ya kukuita, ako na neno la kukuambia, ako na kazi ya ufanye, na yeye ndiye atasimamia. Ukiitwa kazini, ukiingia kazini, kazi ya kulipa ni Yehova, kazi ya kulipa ni mwajiri. Utaishi namna gani ni mwajiri, atakupa the salary ambayo it will cater for your house, for your living, for your entertainment. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Hebu nyoosha mkono useme asante Yesu kwa kuniita katikati ya watu wengi kuniita. Hata kuna kitu cha kuambia Bwana, nyoosha mkono tumwambie, mwambie asante Yesu. Wenda ikawa sijasoma sana, lakini Bwana umeniita. Wenda ikawa sijafika mbali, lakini umeniita. Wenda ikawa kwetu mimi sio wa kwanza, lakini Yesu umeniita. Wenda ikawa hata sina cha kupendeza wanadamu, lakini Yesu umeniita. Wenda ikawa hata siongei vizuri, lakini Yesu umeniita. Wenda ikawa hata sijaolewa, lakini Yesu umeniita. Wenda ikawa hata sina mume mzuri, lakini Yesu umeniita. Nina jambo la kuambia Bwana asante, ninalo. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Whoever he calls, yeyote anayemwita, he preserves. Unaweza kugoogle ile andiko utalipata mahali na uandike mahali, andika mahali ukalitafute. Whoever he has called, he preserves, he justifies and he destined. Yeye aliyemwita He preserves, he justifies, ama purifies, and he gives a destiny. He destinates or he destines. Yaani amekuita, anakuweka na anakuosha. Sio kwa mapenzi ya mwanadamu, ni yeye mwenyewe katika uamuzi wake akisafishe chombo anachotaka kukitumia. Ni yeye. Kama vile wewe unasafisha sahani unalotaka kukulia, hivyo ndivyo Mungu aliyemuita anampreserve na anamuosha kwa ajili ya yeye amtumie. It is not because we are righteous. Come on. Come on. Naongea na mtu. Otesha mtu kidole mwambie si kwa sababu tuko righteous. No, tuna makosa kama gari ya zamani. Not because we are righteous. Not because we are beautiful. Not because we are loved by everybody. But whoever God has called, yeyote Mungu amemuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunasumbuana na wale ambao haujajua kama umeitwa. Ukiitwa acha dhambi. Inaondokaga automatically. Na hata kama utajipata katika dhambi, unaanguka hapa mbele ukililia Mungu akuregeshe. Maana ndani yako hiki ni chombo, kikiingia mende kinaoshwa. Asifiwe Yesu. Lakini kwa nini unajipata kwamba hata katika maisha yako yale mengi unayatenda ni yale ambayo sio mapenzi ya Mungu? Ni kwa sababu bado haujaitwa. Leo hii ningeruhusu watu niwaambie, tokeni nje muitwe. Naongea na huduma. Maana vile una behave, it is not worthy of whoever has called you. Huwezi ukanunua sahani, na ukinunua sahani ikifika kwa nyumba inakwambia mimi siweki kwa kabati hiyo, niweke kwa kabati ile nyingine ya kioo. Ikiongea utafanya nini? Si unijibu. Uende ununue kikombe na ukija kukiweka pale kikwambia we, mimi si wa kuwekwa hapa, tafuta mahali pengine uniweke. Nani ana uamuzi wa mahali pa kuweka? Si uninyoshe mkono niambie nani ana uamuzi? Ukinunua kitu nani ana uamuzi wa kuweka kwa kabati? Nani ana uamuzi wa kuacha kwa sink? Nani ako na uamuzi wa kuanika nje? Ushawahi kuona vyombo vyovyote vikiongea? Na kila chombo nilifundisha wakati mwingine, na kila chombo kina dhamana yake. Siuguze mtu hivi umwambie kila chombo kina dhamana yake. Kwa hivyo ukiniona na makosa makosa yangu niache, nina maana mbele ya Mungu aliyeniita. Ukiniona kwamba hata siongei vile unataka niache, Mungu aliniita nikiwa hivyo. Ukiona kwamba sivai vile ambao unataka watu wavae, niache, wacha nikae hivyo. Ukiona nimenyolewa na umevaa kalkit, tafadhali tusisumbuane juu ya vile ambao nimenyolewa ama vile ambavyo ni nywele yangu ilivyo. Mimi ni chombo na mwenyewe ananitumia vile nilivyo. Niache nitumike, nimalizie. Asifiwe Yesu. Makofi ni machache. Niache nitumike. Hata ukiniona kama anti nimevaa kofia, mimi si Rastafarian, niache. Sifuniki Rastas. Asifiwe Yesu. Hebu uliza jirani yako, nani alikupea macho ya kuangalia vyombo vingine? Ulitoa macho wapi wewe sahani? Ulitoa macho wapi ya kukosoa kikombe? Umetoa nguvu wapi wewe kikombe ukosoe karai ya mikate, hata kama ni nyeusi? Hii ndio inafanyanga uwekewe chapati juu yako sahani. Niheshimu hata kama unaniona mweusi, niko na kazi katika nyumba ya Baba, niko na kazi katika nyumba ya Baba. Ningekuwa nahubiria watu walio hai Nilisema Jumapili lazima tuwe tunapigia Yesu kelele. Ambia mtu niache, hata kama niko njele. Unajua njele, nzele, hata kama mimi ni guad, wakati wa kukula maziwa mala, mimi guad ndio ninatengeneza. Wakati ninafanywa hivi maziwa igande, ngojea sahani, nikimaliza ile yangu utawekwa maziwa na mimi nitatulia. Niko na kazi katika nyumba ya Bwana. Hey, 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 hey. Niko na kazi. Wangapi wanasema niko na kazi? Simama unyoshe mikono useme niko na kazi. Niko na kazi. Niko na kazi. Niko na kazi katika nyumba ya baba yangu. Niko na kazi. Acha kunikosoa. Hata kama natembea miguu nikivuta, nitafika tu. Hata kama natembea miguu nikivuta, nitafika tu. Hata kama natembea nikiinama, nitafika tu. Hata kama natembea nikiyumbayumba, nitafika tu. Hata kama naongea na niko na kigugumizi kama Musa. Nianza kuambia hapa kanisa, si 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 ma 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 mengi. Usinicheke, hiyo ni rhythm ambayo Mungu aliniitia. Asifiwe Yesu. Wangapi wanasikia bishop? Guza mtu, salimia watu wawili, waambie the spirit of a servant. Sio salimia mtu, mwambie the spirit of a servant. Oh my God, help me. The spirit of a servant. The spirit of a servant. The spirit of a servant. The spirit of a Paulo alikuwa anasema mimi mtendakazi pamoja na Kristo. Mtendakazi pamoja na mtumishi wa Mungu Bishop Mala, mtendakazi. Penina, sio wewe ulileta, ni Mungu alikuleta. Evans, sio wewe ulijileta, ni Mungu alikuleta. Na hii nitarudia mpaka isinki, mpaka kwa medulla oblongata, iwe ya kwamba unaweza kuimba wimbo, sio mimi nilijipeleka, ni Mungu alinipeleka. Sio mimi nilijiita, ni Mungu aliniita. Sio mimi nilijichagua, ni Mungu alinichagua. Sio mimi nilijiokoa, ni Mungu aliniokoa. Sio mimi niliamua kuokoka, ni Mungu aliniokoa. Ondoa hiyo mambo ya nikaenda nikatafuta Mungu. Wale waombezi, nikaenda nikatafuta Mungu, nikaenda nikampata Mungu. Upate Mungu wapi? Ni Mungu anakupatanga. Hii ambayo tunasemanga nitafute nani mtaniona, inamaanisha prayer. Sema prayer. Haisemi ya kwamba ati wewe unaenda kumtafuta Mungu, inasema it is the power of intercessory prayer. You did not choose me, I chose you. Mwendo, si ulichagua? Eh? Kati ya wanawake wote, si ulichagua Miriam? Kwani Masani hakukuwa na wanawake? Eh? Kwani Mbuguni hakukuwa na wanawake? Si walikuwa? Lakini ulienda pale moyo wako umekupeleka. Naye akakuchagua, angekuambia kwenda huko, maana kuna mwingine alimwambia hivyo, kwenda huko usinikaribie. Saa hii ungekuwa na Miriam kama mke wako. Na saa hii ungekuwa na kama mbaya mbaya hapo. Eh? Haungekuwa naye. So ni Mungu anachaguanga. Number 4, I think. Don't push God. You cannot have enough energy to push God to do anything. Wangapi wamesikia vile nimesema? Usimsukume Mungu. Hauna nguvu ya kumsukuma Mungu atende kitu chochote. Hauna. Yeye ni Mungu afanyaye vile yeye anavyopenda. Amekupatia neno moja katika Mathayo 7:7, ukiisoma naipenda sana. Ask and it shall be given, knock and shall be opened, seek and ye shall find.
Hiyo ndio neno amekupatia. Amekuelezea tu maneno machache ambayo ni maneno yako wewe mwenyewe unahitaji uchunguze na ujue vile ambao unaweza ukafanya. Asifiwe Yesu. But don't push God. He is not pushed. Mungu usiponitendea. Kuna wimbo nilikuwa naimba na ulikuwa ni mzuri sana, mwaka huu usipite. Na ukipita, guza jirani yako muulize, na ukipita, mwaka huu usipite bila wewe kunibariki. Usiponibariki, eh? He is God even when he has not done what you have prayed for. He remains to be God. Wangapi wanajua, wanasikia ile anasema? Bado anabaki Mungu hata kama hajafanya kile ulichotaka afanye. He remains to be. He remains to be. Siwasikii. Hata kama kile ulikuwa unaombea hajafanya, anabaki kuwa. Hata kama hajakuponya na ulikuwa unataka akuponye, hata ukiwa mgonjwa anabaki kuwa. Simu nijibu nisikie, anabaki kuwa Mungu. Hata wakati kazi imepatikana ama kazi imeisha, bado anabaki kuwa. Hawezi akabadilika ati kwa sababu mambo yako imebadilika. Ati ukinyolewa naye Mungu ananyolewa. Hawezi. He remains to be God. Wangapi ambao leo naguza mioyo yao kabisa? Unajua, the spirit of a servant usipoielewa, saa zingine inakaa kama utumwa. Saa zingine inakaa kama utumwa. Yaani Mungu anangojea just your obedience and then he will bring down the disobedience. Anangojea hiyo spirit ya servanthood inakaa kama utumwa. Sometimes uko na right ya kusema kwamba Bishop, hii unaniambia nifanye, sioni kama inafaa. Na by the way, I am very much busy. Kwa hivyo kulingana vile ambao unasema ati twende crusade ama twende tukafanye kitu fulani, I tell you the truth, Bishop, I am a busy man. Very busy. Inaonekana wewe mchungaji uelewi, lakini niko na biashara, nimeajiriwa, niko na watoto, nina mume. I am a busy person. Lakini saa hiyo mchungaji amekwambia dada so and so, tuna crusade kule cooperative, hakikisha umekuja. Kwani hiyo fare nitatoa wapi? Kwani saa zote ni kutumika, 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 kutumika. Wangapi anasikia Bishop? Leo nimeamua kuongea. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipotuita alituown. Asifiwe Yesu. What is to own? Wazungu. What is to own? Alitumiliki. Na ukienda kusoma John chapter number 17, anapoomba anasema, na wale ambao nimewamiliki wako mikononi mwangu na sijapoteza mtu yeyote. Sometimes unaweza fikiria ya kwamba unatumika vibaya. Amka asubuhi, ibada inaanza saa 12. Amka asubuhi, ibada inaanza saa 10. Hata tunataka tuiextend. Ibada inaanza saa 10 za usiku.
I am aware ya kwamba kuna watu walikesha hapa. Now every Saturday people are here. Wanalala hapa every Saturday. Kila Saturday kuna watu wanalala hapa wakiomba. Na sio mimi niliwaambia walale, waliitwa. Na yule ambaye amekuja kulala na hajaitwa atalala nanyi siku mbili, hamtamuona tena, maana inachokesha. Nao wakati ambao Mungu amekuita, anakutumia vile anavyotaka, kama hiyo nguo yako. Catherine, ulienda dukani ukanunua hiyo nguo. Laiti hiyo nguo ingekuwa na mdomo, ingekuambia tafadhali, kwani ni mimi kila wakati univaange? Lakini mahali unaenda uianike tu wa kila wakati ukishtukia unachukua Miriam, si kweli? Maana yule ambaye ameitwa na Mungu ana kichwa ngumu katika kutumika kwake. Actually, it is not godly. It is not godly kupigiwa simu uje uanze ibada. Inaonyesha madharau na inaonyesha ugaidi wa moyo. It is not godly ukumbushwe kuna uimbaji wa kwaya. Kama sio dhambi imekutawala, umeanza kuwa gaidi. Nilikuwa nataka kukiwa kimya hivyo. And I will prove you. Wakati Mungu mwenyewe alimtoa mwanaye wa pekee akaja duniani, Yesu alikuwa na reason zozote za kuwepa msalaba, lakini anasema hivi, na mahali popote uliponipeleka nilienda. Wakati mmoja akiongea katika Luka 8, akiongea na Petro, Petro anamuuliza Mwalimu, anamuuliza, tumekufuata kwa muda huu wote. Unaikumbuka hiyo andiko? Tumekufuata kwa muda huu wote, tunafaidi nini kwa huduma hii hapa? What are we getting? Saa zote asubuhi umetuita Kapernaumu, Yeriko, Judea, Kana ya Galilaya. Unatengeneza maji inakuwa divai. John chapter number 3. Unatengeneza maji tukiona na macho inakuwa divai, na tukirudi nyumbani au tengenezangi unatuambia tutoke tena. Ndugu zangu, Lazaro amelala. Tukifika njiani hata si kulala amekufa. Na siturudi maana amekufa sikwe. Hapana, twende, ni kazi za Mungu zinataka zidhihirike. Tunakufuata. Wanaume wakafika mahali wakasema, kwani na sisi hakuna siku tutakuwa na uamuzi wetu wa kufanya kitu chochote? Wakamsimamisha Agnes, wakamuuliza, tumekufuata hivyo, tutakuja kupata nini? Tumekufuata hivyo, what will we get? Hiyo ndio spirit inaanzanga kwa the ministers of the church. Ndio unaanza kupata kama ni wachungaji wanaanza kupata vikundi vidogo ambao ndio vikundi vyao. Kama ni kakwaya kanajifanya ni kakwaya kao, na kama ni ushers wanajifanya ushers wao, na kama mpaka mchungaji anaachwa madhabahuni akiwa peke. Asipokuwepo hiyo itavunjika na itaisha. Nayo wisdom ni ya fulani, asipokuwepo itaisha. Nao kikundi kingine hapa cha uombezi ni cha fulani, kisipokuwepo kanisa itaisha. Nao mpishi naye ni sisi jikoni, pakiongezwa mwingine hatunatoroka. Nao ushers tuko hapa, mimi Evans na Agnes, hakuna mtu atakuja kutuingilia hapa, tunashika. Yaani unapata vikundi nao kwa wamama, chairlady na wale wengine nao wamama ni wao, na tuzee na wazee nao wakikaa hapa wanakaa wanakuwa na kikundi cha wazee chao. Mchungaji anaachwa pale madhabahuni anahubiria makanisa kama dhati.
Kinastahili kifanyike kanisani. Viongozi wa hizo vikundi wakiamua hakitafanyika, hakitafanyika. Wakisema hawataimba, hawataimba. Wakisema hawatacheza, hawatacheza. Wakisema hawafanyi, hawafanyi. Shida ni moja, you are not a servant. Bado hujageuzwa. Ukigeuzwa uelewe unatumikia nani. Hata bishop awepo na asiwepo, you remain to be faithful. You remain to do the work of God. You remain to do what the Lord has called you to do. Whether they rumor monger you, whether they gossip you, whether things are good or are bad, whatsoever things are, I will serve the Lord with all my heart, with all my spirit, with all my mind, with everything I have. Wangapi wamenisikia? Servanthood. Servanthood. Wangapi mmeajiriwa hapa? Hebu nyosheni mkono. Wale mmeajiriwa. Hapa kuna watu wameajiriwa. Wale mmeajiriwa. Oh, Jeni uko hapa. Kwa ile kampuni ambayo umeajiriwa, ukiwekwa night shift unafanya nini? Eh? Si una adjust mpaka usingizi. Eh? You adjust mpaka usingizi. Ukienda kufanya stock taking overnight. Mbona uambia kibosi ya kwamba nikikosa kulala na gonjekanga? Eh? Inakubidi unaacha nyumba unaenda? Eh? Unaondokanga saa ngapi? Na unarudi nyumbani saa ngapi? Nishawahi kukupigia simu. Unarudi nyumbani saa ngapi? Saa 5 za usiku. Eh? Na Mungu anakuhitaji hapa saa 12 na ufike. Na tena ni siku moja. The spirit of a servant. Saa zingine angalia hapa kanisa nasema Mungu, na ni nani unaweza kuita hapa kama mchungaji? Maana kama hawawezi wakatii mambo machache, mchungaji bishop akikukemea ati uko na nafasi ya kumkasirikia. Ah, bishop umeongea vibaya. Umeongea vibaya, unajua ustahili kunikemea katikati ya watu. Na ungekuwa Petro ambao katikati ya watu aliambiwa rudi nyuma ewe shetani. Na ungekuwa Herode ambaye alikuwa amepanda farasi na kasha la kifalme, na Yohana anatoka ndani ya maji, wanamwambia wewe nenda urudishe mke wa mwenyewe. Ha? Wewe unakemewa kidogo hapa kanisani kwa sababu ya kuchelewa kwaya, ndio sasa hiyo kanisa utakuja tena kabisa. Unakemewa kidogo tu. Biblia inasema chastise a fool and you raise a wrath. Kemea mjinga, unaijua? Kemea mjinga uzue ghadhabu. Lakini kemea mtu mrefu, umempatia ufahamu wa kujua makosa. So where is the difference? Geukia jirani yako mwambie the difference is the foolishness. Mbona muongeleshani? Mwambie tofauti ni ujinga. Tukitaka kuprove ya kwamba wewe ni mjinga, nikukemee saa hii. Ruth. Ruth. Ruth, nini baya? Uliniongelesha vibaya wakati ambao watu wengine walikuwa hapo. Ukiniambia hivyo ndio nitakuongelesha mbele ya kanisa nzima. Inuka dada, uimbe praise. Wana praise, pandeni madhabahuni. Si mpande madhabahuni. Dada fulani.
Si wewe ni mwana praise. Baadaye muite. Si niliona kuna wale ambao hupeangwa mic na kuna wale ambao hawapewi mic. Siwache hao malaika waimbe hapo mbele. The spirit of a servant. Hata sijasoma, hata sijaanza hiyo chapter. I'm just chapter number 4. Ninaongea tu juu ya servanthood. Servanthood ni yule mfanyikazi ambao umemwajiri kwa sababu ya either jamii yako. Ukisema, fulani, nenda ufungue ng'ombe, akwambia hapana, ni kazi yake. Kile anangojea ni mwisho wa mwezi nini? Mshahara. Petro alipouliza hivyo aliambiwa namna gani? Aliambiwa kile mtapata hamwezi pata mahali pengine, mtaupata uzima wa milele. Eternal life. Spirit of a servanthood is a spirit of obedience. Sema obedience. Siwasikii, sema obedience. Sema utiifu. Spirit of a servanthood is a spirit of obedience. If you go and read the Bible, wakati Sauli aliambiwa enda ukamalize Agagi pamoja na watu wote na mpaka wanyama na kila kitu yote. Najua Salimu aliguzia kidogo mwisho, lakini alipokosa kutenda hayo, Samueli alimuita akamwambia namna gani? Kutii ni bora kuliko sadaka. Imagine ile sadaka unatoanga hapa, hata heri ungetii kuliko kuleta hiyo sadaka. Kutii ni bora kuliko sadaka. Yaani wakati ambapo unasikia na unatii, kumbe Mungu anakuhesabia ni kana kwamba umetoa mwili wako kuwa dhabihu, sadaka. Na Mungu anapendezwa na yule ambaye ni mtiifu. Wakati mmoja Yesu alipeana mfano akasema watu wawili walienda kujenga na walipewa nafasi kila mtu aende akajenge kulingana na kivyake. Wewe ndio utachagua mahali unataka kujenga. Lakini jamaa mmoja akaona kwamba hii kazi tumepewa ni ngumu sana. What am I going to do? Wacha niende nichimbe chimbe kwa changarawe haraka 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 nijenge nyumba. Na mwingine naye akaenda akachukua chisel, akagonga mawe, akaweka foundation iliyo nzuri, kama vile ambao ibada hii asubuhi ni kuweka waokovu wa kweli foundation. Wale mnahudhurianga ibada hii na nipate ya kwamba haujaimarika kiroho, haujawahi kuitwa kuokoka, rudi duniani ukawa mwenye dhambi. Injili imeanza kufika pale ambao hakuna kupembelezana. Maana na kuweka katika msingi ambao wakati ule ambao pengine sitakuwepo, wewe na maisha yako na watoto wako utaweza kuwaweka katika msingi ambao Biblia inauita msingi ulio bora. Unajua, tulikosewa sana na baba zetu walioanza Injili Kenya. Walituweka msingi ambao haukuwa ni msingi wa neno la Mungu, na wakasahau kutuchimbia mizizi yetu iingie katika mambo ya imani. Tukaanza kuishi kana kwamba kwenda ibadani ni kutimiza sheria fulani. Ibada ikawa kanisani na ibada ikasahaulika ndani.
Nimesema namna gani? Ibada ikawa wapi? Kanisani, lakini ibada ikasahaulika kuwa wapi? Ndani. Tokea mtu mwambie ibada lazima iwe ndani. Sema ibada lazima iwe ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu geukia mtu msalimie, mwambie ibada iwe ndani, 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 ndani. Salimia watu wawili, muulize ibada yako iko wapi wewe? Bado kuna watu wanalala. Simama, simama usalimie watu wawili. Simama usalimie watu wawili, waambie ibada iwe ndani. Waambie ibada iwe ndani. Iwe wapi? Ibada iwe wapi? Asifiwe Yesu. Mbona hujaambia mtu? Mwambie ibada iwe ndani, sio kanisani. Haleluya. Mwambie kanisani watu hutoka, lakini ibada ikiwa ndani, ibada ikiwa ndani, huyu mtu hatutasukuma kuja kanisa. Wangapi wanajua hiyo ni kweli? Ilibidi wakati mmoja tukae, ilibidi wakati mmoja Mark aachane na Paulo. Ilibidi walifika mahali ikabidi, maana kulingana vile ambao Marko ameona, is it Mark? Mark ndiye alikimbia. Thank you. Ilifika mahali Mark akaona kwamba huyu mtu injili ya mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaamua akasema, kulingana vile nimeona amepigwa pale Troa, lazima nitoroke. Kwani unafikiri tutamaliza sisi sote? Nauliza, unafikiri tutamaliza sisi sote? Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri tutamaliza sisi sote? Tutakuwa tukienda, hebu njoo na wewe njoo, na wewe njoo. Huyu anaenda kwa mama, huyu naye anaenda kwa Agnes, unajua Agnes? Naye huyu anaenda kwa Evans. Sawa sawa, eh? Alafu nimewaita, si ninaenda njia hii. Sawa sawa, eh? Mimi naenda njia hii. Mumeamini tuendanishe pamoja? Kabisa. Wapendwa, mko tayari twende pamoja? Okay, ni sawa sawa basi. Lakini kila mtu ana pale kwake. So tunaanza safari. Muko? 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 Kwani tulianza tukiwa wangapi? Yeah. Kwako ilikuwa kule. Huyu amekataa. Aya, kumbe dada aliachwa kwa Agnes. Aya, na kumbe naye dada aliachwa kwa mama. Ni wewe peke yako umevumilia hiyo safari. Mimi sijamwambia vumilia, nilimwambia aende kwa Evans, lakini amenifunza kile ambacho nilikuwa nifundishe. It is not foolishness when you are following Jesus. It is not a foolishness. Sio ujinga, ni kujua aliyekuita ako na kusudi na ako na sababu. Aliyekuita ako na kusudi na ako na sababu. Ambia wale wengine shut up. Sionyeshe mtu, mwambie shut up. Come. Inafanyika shut up. Bwana asifiwe sana. During the days of Elijah and Elisha, Elisha Ninaondolewa, lakini ukiniona nikienda ndio nitakuachia kile ambacho unakitaka. The same same time, wakati ambao Elisha aliamua kufuata Elijah, the same same time the spirit of the servants of the prophet changed. Kwa hivyo washirika hubadilika ama wabadiliki? Hata huyo yuko karibu na wewe anaweza badilika. Ni kweli ama si kweli? Wakati ule ambao aliambiwa ya kwamba sasa huyu ataondolewa, the same same time ndio wale washirika waliokuwa wanaitwa wana wa manabii. Maana yake ni the church. Maana hiyo haitaji mwana wa nabii, inatajwa wana wa manabii, wana Jesus Grace. Ndio wakati wengine walibadilisha mawazo, wakaja wakamwambia, je, unajua ya kwamba unayemfuata atatwaliwa? Anawaambia, ndio, ninajua, nyamazeni. Lakini walitamani sana kama angebaki katika kituo cha kutokutumiwa na Mungu, abaki katika kituo cha kutokutumiwa na Mungu. Baki hapa na uachane naye aende, uwe mchungaji wetu ambaye tunakupenda, asiyetukemea, asiye na shida, mchungaji ambaye tumejichagulia wenyewe, hajaenda na Eliya. Wangapi wananisikiza? Tubaki hapa sisi na wewe, wewe uwe mchungaji wetu, maana huyu tayari amefika kiwango cha kuenda. Tubaki na wewe hapa. Tena ni hapa Gilgal. Hapa Gilgal bado hatujavuka Jordan. Tubaki na wewe hapa Gilgal, tubaki na wewe hapa Gilgil kabla hatujafika Nakuru. Tubaki na wewe hapa Gilgil. Hapa hivi kama kulikuwa na girigiri nyingi, tubaki hapa, mawarthogs ni mengi hapa, eh? Na mafisi ni wengi hapa, tuwe matimu mafisi. Hebu uliza jirani yako, where are you? Maana tukikutafuta saa zingine hatukuoni. Kwa nini tunang'ang'ana katika huduma na wewe unajua Mungu alikuchagua katika huduma fulani? Kwa nini tunang'ang'ana Wednesday na praise na ingestahili kuwa imejaa hapa Wednesday kama vile inajaanga Sunday? Kwa nini tunang'ang'ana na wewe katika kutenda kazi ya Mungu na unajielewa? Lazima kuna mahali ambao ulibaki. Hey, na leo nimesikia nihubiri. Lazima kuna mahali ambao ulikuwa umebaki, kuna mahali umebaki. Asifiwe Yesu. Lazima kuna mahali ambao umebaki. Lazima. Tukienda safari kuna mahali ni kweli uliitwa, lakini waliokusimamisha kanisani hatuwajui. Ulikuwa mtoaji, umeacha kutoa. Ulikuwa unatenda kazi ya Mungu bila kusukumwa, leo hii lazima usukumwe. Ulikuwa mtiifu, siku hizi umekuwa mjeuri. Hata pasta unamuona kawaida, ukimwangalia unaona mtu wa kawaida tu, ukimwangalia unamuona mtu ambaye ni mtu wa the same level na wewe. Ndio maana unaweza pigia pasta ukamuuliza, sasa mambo, hali, pasta mambo, utayaweza yake. Ndio maana kanisa unaweza pata uchafu, na wanawake ni wengi kanisani ambao wangekuwa wanashindania kila Jumapili asubuhi saa 10 za usiku. Hizo curtains zimewekwa vizuri, kila kitu kiko sawa, maua ni ile nilinunua tu, hii mimi ndio nilinunua, si nyinyi. Mimi na mke wangu ndio tulinunua hii. Mama, tuangalie tuongeze ingine. Napendanga msitu msitu hapa mbele. Mimi napendanga hivi. Napendanga kitu ambayo inakaa kama kuna macreams hapa.
Msitu msitu. Maana the kings huishi mahali kuna misitu misitu, ili wapambane vizuri. Lakini wewe ni mhuduma, hata kalamu ya kuandika mahitaji kanisani huwezi nunua. Acha hiyo usinunue, hiyo usinunue, achana naye. Fungu la 10 likulemea, huwezi toa. Tuache hiyo, hiyo ni kubwa sana hiyo. Sadaka ya shilingi 100 huwezi, lakini kukula kuku Betima pamoja na kachips haina shida. Kununua nyama ya kilo haina shida, kilo zima ukule 400. Lakini Jumapili ikija, wengine, can you imagine? Jumapili ikija mtu anatoka hapo na ni mhuduma, anatoka hapo akiwa amebeba 20 bob. Na siku hizi mko na standard. Kuna mwingine alikuwa anafunga na tishu ili akija kuweka hapa isilie kangala, anafunga na tishu. Yaani mpaka shetani amekufundisha mbinu za kuwepa sana. Hey. Eh? Can you imagine? Juzi mpaka wale ambao hospitali anakuja ananiambia, "Ai Bishop, tangaza hii." Eh? Na wengine anafunga mbao na 50. Ile mbao inafungwa na 50. Siku nyingine nikiangalia nikaangalia nikaona yule anatoa namna hiyo. Nikaangalia kutoka chini mpaka juu. Na nikajua ya kwamba surely huyu mtu amekosa shilingi 100 Agnes ya kutoa. Kutoka Monday, si twende pamoja, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday na Sunday. Yaani amepata only 70 bob. Na akaikunja vizuri na 50. Alafu anaiweka na anahakikisha ameweka mahali ambao inaenda kuangukia noti za wengine. Do you know what? Do you know what? My life changed when I changed about giving. Hiyo si kuongea kule nje wasikie. Maisha yangu ilibadilika wakati nilianza kuweka sadaka kuanzia Monday. Na whatever I have from Monday to Sunday, that's what I give. And I don't give less money. Wakati ambao wanahesabu hapa, one of the thousands huwa ni zangu. Saa zingine unanileteanga hesabu pale, ninaangalia kanisa imetoa namna gani, nina minus zile zangu, ninauliza, je, niko na watu wa aina gani? Andi, hata huwezi kusacrifice sahani 4 kwa wiki, ukasema hizi sahani 4 zitakuwa ndio sadaka, nitauza 50, 50, 50. Tukifika Sunday niwe na sadaka ya 200. Huwezi ukasacrifice mileage yako, ukasacrifice mileage. Huwezi ukasacrifice hata nyama moja ya wiki, ukasema this week ile nyama shilingi 400 ambao watakula Thursday haitaliwa, watakula maharagwe, ili on Sunday niwe na sadaka ambao kweli naye Mungu akule nyama. Mhuduma, kazi yako ni kupepeta. Ukipata miogo nipakie pilipili na limau. Unapita mahali unapata walevi wakikula mitura, unakata ya ngapi? Mpaka unauliziwa barabarani, niweke kachumbari.
Sema kasio la pilipili. Unaona? Nafanywa mtura wa. Haya mayai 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 mayai. Nichagulie moja ya 20 bob. Unonangi na ujui ni nini na kukula. Hata mkinyamaza mkose kusema amen, niko hapo. Unonangi maana hujawahi kufanya mpango mzuri wa kumtolea Bwana. Piga mahesabu sawa sawa. Ikifika Jumapili, hakuna kijana hapa ambaye hana pesa. Mnanunuanga bado na nyinyi. Na Safaricom nyinyi sio wenye Safaricom. Offering. Huwezi. Let a man regard us in this manner, as servants of Christ, as stewards of the mysteries of God. Kiswahili inasemaje? Nimemaliza. Kiswahili 1 Corinthians chapter number 4 inasemaje?
Mtu na amuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo.
Soma vizuri sasa, ndio umeamka vizuri. Soma sasa.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili.
Hebu anzia, maana sasa na nini ndio amekumbuka. Unaona sasa amekumbuka kazi yake. Anza tena.
Mtu na atuhesabu hivi
Mtu na atuhesabu hivi.
kuwa tu watumishi wa Kristo.
Fika hapo tu. Mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tu ndio nimehubiri masaa hayo yote. Mtu yeyote akikuona akuhesabu hivi, sema anihesabu hivi. Simama kwa miguu yako, sema mtu anihesabu hivi. Sikusikii, sema mtu anihesabu hivi, ya kuwa mimi tu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nisihesabike kanisani kwa njia ingine yoyote ile. Mkiniona oneni tu mtumishi wa Mungu, ambaye Mungu akimwambia enda, anaenda, rudi, anarudi, fanya, anafanya, imba, anaimba, bila kuangalia yale ambayo pengine unayapitia. Mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwaambie kitu cha ajabu sana. Niwaambie kitu cha ajabu. Saa hii mgeni aingie hapa. Saa hii hata mama akae pale. Na saa hii mgeni aingie hapa. Na nikose kumwambia mama ni nani. Huyo mgeni atajua, si ndio? Mwenye akili ata. Kuna vile nyinyi mnaniangalianga vile ambao aniangalia. Anaweza kuniangalia namna hii, kuniangalia tu nikaona ameniambia maliza ibada. Kuniangalia tu. Anaweza kuniangalia namna hii, nikamwangalia tu macho akaniambia kuna shida iko nyumbani. Tukiangaliana macho tu peke yake. Wangapi wanajua hii ni kweli? Macho tu peke yake. Maana tayari tumekuwa pamoja sasa, hata communicate na mimi kuna kitu naweza kumwangalia akajua kuna kitu ambayo inanitatiza. Ni kweli mama? Nikamwangalia namna hii akajua kuna kitu inanitatiza. Hahitaji kufungua mdomo aniambie, ama nifungue mdomo nimwambie. Hivyo ndivyo inavyostahili katika utumishi tulio nao, ya kwamba unaweza ukaelewa yale Mungu anataka kufanya hata kabla haujaongea, tayari umeyashikanisha. Kuanzia leo mtu atuhesabu hivi, sema hivyo kuanzia leo. Unahitaji ufanye kamkono namna hii kuanzia leo, kale ka emoji ambao kako. Kuanzia leo mtu atuhesabu hivi, sisi tu ni watumishi wa Mungu.
Hata si watumishi wa Mala. Mala ndio kiongozi wenu, na msipomtii. Wakati Yohana anabatiza Yesu, sauti ilipokuja alimwambia namna gani? Ilikuja sauti ikasema namna gani? Huyu ni mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, mtiini yeye. Imagine wale walikuwa hapo hawakuambiwa kwamba awaponye. Kibarua kigumu sana ni kunitii. Amen. Kunitii tu. Na saa zingine sitakuwa vile unataka. Saa zingine itakubidi unielezee kama vile bubu anaelezea ndio nikuelewe. Maana huenda ikawa lugha yako sitaielewa vizuri. Itabidi unielewe. Nimekwambia saa zingine inabidi, maana ninachozingatia kwako ni kitu kimoja tu, nazingatia kuinuka kwako na nazingatia wewe uwe mtumishi. Wangapi wamesikia leo? Nyosha hiyo mkono juu nikuombee. Inapendeza, inapendeza, inapendeza. Father, in Jesus name. Nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye haulinganishwi na kitu chochote. Ni wewe yule jana, leo na hata milele. Asante Bwana Yesu kwa kibali na hata Bwana kwa neema yako. Asante kwa kila mmoja ambao amesikia neno hili nimeliongea, ambao ni ya moyo wa mtumishi. Nimeanzia tu utangulizi. Yesu, nisaidie ili niingie katika mioyo ya watu hawa, wakaelewe utumishi na wakaelewe jinsi ya kutumika. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe katika jina la Yesu, na sote tuseme amen.